Nataka nikupatie siri na nguvu ya haka kadude unaona hapa. Haka kadude unaona hapa sio kadude tu. Hii ni jambo kubwa sana na linaoweza kubadilisha maisha yako. Kama wewe ni mtu wa kuenda kwa mikutano, kama wewe ni mtu wa kuenda kwa mikutano, ina maana wewe ni mtu mkubwa, unaenda kwa mikutano. Kama wewe ni mtu mwenye kuenda kwa masherehe ama unafikiria kufanya sherehe yako, inaweza kuwa ni harusi, inaweza kuwa ni chadhe, inaweza ikakuwa ni ngone mwaito, inaweza ikakuwa ni sherehe ya aina yoyote. Hata hizi mabirthday mnafanyianga watoto wenyu, nyi wenyewe mnajifanyia birthday, mnataka kucelebrate kitu fulani. Labda wewe ni mtu wa social media, lazima utafanya nini? Utaonyesha watu vitu za, yani utafanya sherehe ama kuenda kwa sherehe mbalimbali. Tumeanza na sherehe. Siku ya harusi, hapo ndio watu wanakamatiangwa. Na guys, wacha niwaambie, mahali watu wanga wanatekiwa advantage na wachawi na majini ni wakati mnafanya sherehe yoyote ama wakati umeenda kongamano yoyote, hapo ndio watu utagetiwa sana. Na mimi nimekuja na kitu kidogo tu cha kukuambia, na sitakuacha wewe mwenyewe umesumbuliwa na maradhi ya kiaina yoyote. Unasumbuliwa na maradhi ya kisaikolojia na maradhi yasiyokuwa ya kisaikolojia. Sijui kama unanielewa. Unasumbuliwa na maradhi ya kisaikolojia na yasiyokuwa ya kisaikolojia. Sisi ambao tuko huku, ambao kunafyatuliwa vidude kila siku, na zile vidude vina chemical mbaya, tutaweza aje kujitoa katika hayo mashida ama madhara yenye tunaweza pia tukapata through uchafuaji wa hewa? Haka kadude unakaona hapa ni kitu kidogo kulingana na macho yako, lakini nguvu ambaye Mwenyezi Mungu ameweka hapa, sasa ni wewe uamini ukose kuamini. Yaani wewe kuamini na kukosa kuamini, hiyo itakuwa ni wewe. Mimi tu nimekufikishia ujumbe, sawa? Niliwaambia hapa tunajitibu na madawa ya kisuna, tunajitibu na mimea ya kisuna. Suna, mimea ya kisuna haijawahi kosea. Nakumbuka hata nyanyangu, kwa sababu nyanyangu alikuwa ni mwalimu wa Sunday school na alikuwa anasoma ile Old Testament. Nilikuwa nikiona akisoma madawa kupitia Old Testament na hayo madawa anayatumia na yanapona. Kwa hivyo wewe ndugu yangu Mkristo usishindwe ati oh, kwani hiyo ni nini? Vitu nyingi vimeelezwa na zilielezwa kwa Old Testament. Na wakati walikuja kubadilisha badilisha vitu, hapo ndio pia wewe ukabadilishwa. Hata ukienda kwa wale watu wamesoma vitabu za Mwenyezi Mungu, wanaweza wakakuambia dawa fulani imeandikwa mahali fulani. Sasa hii ni suna ya ulimwengu wote, wamefanyia utafiti kadri ya uwezo wao, na hata wao wametia tiki kuwa ukikula haka kadude, hata wao wamekakubali na wanatumia, lakini wanaitumia kisiri. Hawataki wewe utumie, manake wakitumia, ukitumia, mkitumia, biashara zitaanguka. Lazima muinue biashara za watu. Unaona? So aka kadude kanaitwa Ajwan. Hii ni date ya Ajwan. Ajwan date. Zinakuanga aina mbili. Kuna Ajwan ya sijui Madina na ingine sijui ya wapi. Hapo nitakuwa naweza nikakosolewa na mtu yote mwenye anajua. Kuna moja unahitaji tu kukula moja tu, moja tu. Na kuna hizi zenye unafaa kukula 7. Ukishaamka asubuhi ukule date zako hizi Ajwan 7. 7 tu. Nenda mahali unataka kuenda bila kufikiria ho wataniroga, watanifanyia husda, watanifanyia hii. Usifikirie, manake Mungu ametia kinga hapa. Hawatakufanyia chochote. In fact, wakikuangalia hivi wanaogopa, wanashikwa na kiwewe. Unaona? Hawawezi wakastahamili. Kama unajua unaendanga mahali na unahofia kufanyiwa madhara ya kichawi, Kuwa unatumia hizi dates za Ajwan, zina kuprotect tu for 24 hours peke yake. Ukishazikula, ukishatia kwa mdomo 24 hours colors. Kama unapitia kwa mwili yako uko na majitu, uko na hawa maansini wako kwa mwili yako, kuwa unazoea kukula hii na unatia dua zako hii, utawapatia kazi ngumu sana, hawatapata utulivu kwa mwili yako. Kama unapitia matatizo ya magonjwa ambayo yamekataa dawa, yamekataa kupona, biidhinillah, tumia hii ukiwa na imani. Hii inatoa sumu kwa mwili, inatoa sumu kwa mwili, na ndio nawaambia tuzingatie kukula hii wenye tuko huku, ndio tukue tunatoa hizo sumu kwa mwili. Tusirundike hizo sumu kwa mwili za hewa, kwa sababu hewa inachafuliwa na tunavuta hiyo hewa. Ndio mliona siku ya kwanza wakati kulichafuliwa watu waliumwa na vichwa sana. Unaona? Hiyo ni hewa inaharibika. Tumia hii. Hata wao wanatumia hii. Anaamka asubuhi anatumia hii ndio itoe sumu kwa mwili. Na uko na sumu ya aina yoyote, magonjwa yoyote, umemeza matembe sana. Umemeza matembe sana, labda unaugua ugonjwa fulani ambayo lazima ukunywe tembe every day. Sawa, sikwambii usikunywe tembe zako. Tumia tembe zako, lakini kuwa unatoa makali ya sumu na hii. Unaweza ukakuwa hapo unakunywa madawa ya aina fulani for lifetime. Tumianga hii mara kwa mara kuweza kutoa sumu kwa mwili. Ndio hiyo sumu isiende ikae kwa figo, isiende ikae kwa ini, alafu baadaye ikuletee matatizo mengine. Sijui kama tumekubaliana ama umenielewa. Hii nimeiongelea sana. Inaitwa Ajwan date. Na kitu ingine amujui kuhusu Ajwan ama date yoyote. Na kama hautapata hii date kwa sababu ni expensive, kama hautaipata na unaweza ukapata hiyo ingine, unafanya kitu inaitwa nia. Unatia nia na Mwenyezi Mungu anakusawazisha. Hata kama hauna hii, tia nia tu na hizo zingine na utakuwa uko katika mstari sawa. Sawa, kama uwezo ukapata hii. Na watu wenye tuko Gulf, tafadhali, hata once in our life, in our near life, tukuwe tunanunulia watu wenye wako nyumbani dates kama hizi, wanaonja. Tukuwe tunawanunulia hata maji ya Zamzam. One in their life wa taste vitu kama hizi zenye ziko kwa Quran, hizi vitu zenye zimeambiliwa na Mtume, hata kwa Biblia ziko. Ni nyinyi tu, ni jina tu zimebadilishwa. Tukue tunawanunulia. Mama yako pale nyumbani wakati unaenda vacation, mnunulie hizi. Hata akikula tu mara moja kwa mwaka ama kwa miaka 5, inasaidia sana. Tukue tunawanunulia Zamzam water. Na wao pia wakuwe wanatujulia hali tukiwa huku, wakuwe wazuri na sisi, ndio tukue tunakumbuka kuwaletea vitu kama hizi. Kuna vitu, kila nchi iko na vitu zenye labda kwetu hatuna. Kwetu Kenya tunajua hatuna tende, kwetu Kenya tunajua tuwezi tukapata maji ya Zamzam, na hizo ni zile vitu ambazo zinaponya direct. Maji ya Zamzam hata usifanye, yani hata hakuna kuifanyia dua, si lazima uifanyie dua. Already Mwenyezi Mungu ameitreat na ni kitu ambacho kimefanyiwa uchunguzi na kimeonekana guys. Hapa hakuna ati cha Kiislamu, hakuna cha religion hapa. Hizi ni vitu ziko wazi na zimefanyiwa utafiti. Unaona? Na vitu nyingi zenye tunatumia nawaambia ziko mpaka kwa maandiko. Hakuna kitu haiko kwa maandiko, kila kitu iko kwa maandiko ya vitabu zote. Ni nyinyi tu hamutaki kutumia, ni nyinyi tu mnaona ni ushamba, ni nyinyi tu mnaona hizi ni propaganda. Guys, kitu yoyote yenye imeandikwa kwa maandiko, jua iko na nguvu na ukiitumia inakupatia nguvu. Hii ukikula, unaona kitu yote iko na wrinkles, niliwaambia ukiona mmea yote uko na wrinkles, inamaanisha, inakuonyesha ukikula inaenda kumaliza wrinkles kwa uso wako. Inamaliza wrinkles. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameifanya ikuwe na wrinkles juu watu kitambo hawakuwa wanasoma, walikuwa wanaangalia mmea venye unakaa, na ndio unaonanga kila mimea Mwenyezi Mungu ameipatia signs ya binadamu, akiona atajua hii ni ya kufanya kazi gani. Hii inatoa wrinkles, tende yoyote ndio inaitwa dates. Hata hiyo ya brown ukizoea kukula inatoa wrinkles, inasaidia, iko na fiber, inasaidia sana Kwa iron, inasaidia sana kwa kunini digestion. Kama uko na bawasiri zoea kukula tende, na ndio unaonanga hawa Waarabu before aanze kukula chakula unaonanga amekula tende tatu. Sijui kama mnaonanga, mshaijiuliza? Ya, ni kwa sababu siri ambayo iko hapa ni siri kubwa sana. Na mbegu za tende, sasa ndio usiseme guys, tutakuja kwa siku ingine kuongelea kuhusu tu mbegu za tende peke yake, ni kuambia maajabu yenye Mungu ametia. Na hii ya ajuan, hii mbegu ya ajuan haufai kuitupa, yaani kutupa ni hasara sana. Iweke isage, pia inafanya kazi the same. Imagine, sijui kama umenielewa. So zingatia sana kwa maisha yako. Najua unanunuaga vitu za bei ghali, lakini hii unaweza kuona ati imekushinda, na hii ndio itakusaidia. Kwa hivyo kama we ni mtu wa kutoka toka nje, biashara, mahali, na pia pilipili manga, ukiangalia pilipili manga inakuanga na wrinkles. Hii inasaidia sana kutoa mikunyanzi. Kwa hivyo zingatia kukula vitu kama hizi za asili na vitu za kisuna, utakuja kufaidika sana sana sana. Tutakuja kuongelea mbegu mara nyingine, ndio mjue faida ya mbegu. Na mbegu haifai kutupwa, mbegu itupangwe. Watu wengi tunakulanga vitu na tunatupa mbegu. Yes, kuna zile mbegu hazikulwi na kuna zenye zinakulwa. Tutakuja kuongelea kuhusu mbegu zenye zina faida katika miili yetu, ndio tukikula kitu tusikuwe tunatupa faida zingine, kwa sababu mbegu pia zinakuanga na faida mingi sana, hata labda wakati mwingine kuliko matunda mwenyewe. Mbarikiwe, Ramadhan Karim. Na guys, usisahau kusubscribe na kuhit notification na tuendelee kukua pamoja. Sawa, ukiwatch full video unakuwa umepata faida yote, na ukiwatch video nusu sasa utakuwa umepata faida ya. So zingatia kuwatch full video na kucomment pale, inakuanga ni muhimu. Mbarikiwe na tuendelee kuwa pamoja.